Karibu katika jambo la leo la Juni 14 mwaka 2024. Mimi ni Esther Chilato. Watoto wawili wa familia moja wakazi wa mtaa wa Buganda kata ya Mkolani mkoani Mwanza wamefariki dunia mara baada ya nyumba waliokuwa wamelala kuwaka moto usiku wa kuamkia leo, huku chanzo cha moto huo kikielezwa kuwa ni mtoto mmoja kuchoma godoro kwa kutumia kiberiti. Wakizungumzia tukio hilo, baadhi ya mashuhuda wamesema walifika katika eneo hilo la ajali na kufanikiwa kuokoa watoto wanne waliokuwa ndani ya nyumba hiyo, ambapo mmoja kati yao alifariki akiwa anapatiwa matibabu katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Mwanza Sekou Toure.
Nilipofika hapa hivi, cha kwanza nilimkuta mwenzangu ambaye ni nahisi kama alitangulia kuongea hapa, anaitwa Flavio. Nikamwambia vipi? Baadaye nikamkuta na mtoto mdogo yuko naye amemtoa kwenye moto. Muda huo nyumba inaendelea kufanyeje? Kuteketea. Sasa ikabidi nimuulize watoto wameisha ndani? Nikaangalia watoto hapo nikakuta bado kulikuwa na watoto wengine yuko ndani, wengine wako nje. Kuangalia ni kweli nikakuta kuna mtoto yuko ndani anateketea na moto. Nikataka kujitosa lakini ule moto ulikuwa ni mwingi, yeye mwenyewe ndo akawa amenizuia. Akaniambia acha, huyo moto umeshafanyaje? Umeshakuwa mwingi. Ikabidi tubaki hapa kuanza kutazama tu moto unavyoendelea. Baadaye ikabidi nilivyotoka pale, tulikuwa hapa hivi nikasikia kama kichwa kinapasuka cha mtoto. Moja kwa moja nikamwambia wenzangu mtoto kichwa kimepasuka. Kwa kweli ni tukio ambalo sitokaa nisahau. Huwezi kuangalia mtoto anateketea, huna namna, huna jinsi kwamba unamsaidiaje. Lakini basi hamna namna, kwa kuwa imeshatokea, ni kuomba tu Mwenyezi Mungu kila kitu kifanyeje, kiendelee kuwalinda hii familia, iendelee kukaa sawa. Lakini kwa mazingira haya kwa kweli ni changamoto sana.
Tulivyofika hapa nikakuta nyumba inaungua, nikakutana na jirani anamtoa yule mtoto mdogo. Baada ya kufika nje tukawa tunahangaika kutafuta vifaa vya kuzimia, labda tuchukue ndoo tukachote mchanga tumwagie, lakini moto ulikuwa ushashika sana. Sasa kulikuwemo na mtoto ambaye alikuwa amebaki ndani, tukaona hatuwezi kumuokoa tena, maana moto ushashika sana. Baada ya hapo tulichokifanya tukachukua kale katoto kadogo kagodiliva, mimi na wenzangu tukakakimbiza hospitali. Hospitali tumeanzia Butimba, amepewa huduma ya kwanza, lakini ikaonekana kwamba hali kwa pale, kwa hali aliyokuwepo nayo mtoto hawezi akapona, hawezi kumsaidia pale, wakatupa referral tukaenda Sekou Toure. Madaktari wa Sekou Toure wamejitahidi, wametumia juhudi zao zote toka jana tumekesha pale, lakini kwa bahati mbaya na mwenyewe mtoto amepoteza maisha.
Mama wa watoto hao Nuru Amos amesema wakati tukio hilo linatokea yeye pamoja na mume wake hawakuwepo nyumbani, na wakati anarudi nyumbani majira ya saa 2:30 usiku alikuta moto tayari umeanza kuwaka na ulikuwa umeshateketeza nyumba hiyo.
Nilikuwa nimeenda maombi na mkutano wa Injili. Wakati narudi muda wa saa 3 kasoro, nikaona panda, nikashangaa naona moto unawaka juu ya nyumba. Sikujua wakati nafika, mtoto yule wa mdogo wangu akaniambia, mama, Gulo yuko ndani yupo. Wakati huo nikamwona na yule mdogo amewekwa chini, ameungua uso mzima. Baada ya hapo wakaja zima moto na mapolisi na majirani, niliita majirani, nilipiga yowe, wakaja wakanisaidia majirani pamoja na viongozi wa mtaa, na uongozi wa kiserikali ulikuja ukazima, ukachukua yule mtoto ukamweka kwenye machela, wakawa wameondoka. Mtoto wa kwanza na miaka 8, wa pili na miaka 7, mtoto wa mdogo wangu, na watatu ndio huyo marehemu, wa nne ni miaka 3, wa tano ni huyo marehemu. Kwa tetesi nilizozisikia baada ya kuwa nimefika, kwa wakati huo sikuzipata kwa kweli, nimekuja kuambia baadaye kwamba ni watoto walikuwa wanacheza kiberiti.
Akitoa taarifa ya tukio hilo, kamanda wa jeshi la zimamoto na uokoaji mkoa wa Mwanza Kamila Laban amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akisema chanzo cha moto huo ni mtoto mmoja kati yao alikuwa anachezea kiberiti, hali iliyopelekea godoro kushika moto na kuanza kuunguza nyumba hiyo.
Ndugu waandishi wa habari, naomba kutoa taarifa kufuatia changamoto iliyotokea jana usiku Majira ya saa 3:18 tulipopokea taarifa wito namba 1512 huko mtaa wa Buganda, kata ya Mkolani, wilaya ya Nyamagana, kuliripotiwa tukio la kuwaka moto nyumba ya makazi ya watu, ambapo Jeshi la Zimamoto na Uokoaji wilaya ya Nyamagana kwa amri ya wito namba 1512 afisa aliamuru gari la kwanza kuelekea eneo la tukio, ambapo tulikuta moto huo ukiendelea kuchoma nyumba ya makazi, lakini nyumba hiyo ilikuwa juu ya mlima. Kwa hivyo askari hawakuweza kupandisha gari kule juu ya mlima. Kwa hivyo tulijulishwa kwamba kulikuwa na watoto ndani ya nyumba, na tulipokuwa tukiingia kutafuta, baada ya kuzima na kutafuta, tulibaini kwamba mtoto mmoja ambaye kwa jina lake alitambuliwa kwa jina la Gloria Amos mwenye umri wa miaka 6 aliyekuwa mwanafunzi wa shule ya Nyasubi, shule ya msingi darasa la kwanza, alipoteza maisha ndani ya nyumba hiyo kwa kuchomwa na moto. Na kulikuwa na mtoto wa pili aliyeitwa Godriver Amos ambaye yeye wakati wazimamoto wanamuondoa kwenye eneo la tukio alikuwa amechomwa vibaya, lakini alikuwa bado yuko hai na hivyo alikimbizwa kwenye hospitali ya St. Clair, ambapo bahati mbaya asubuhi ya leo na yeye amepoteza maisha. Godriver alikuwa na umri wa mwaka mmoja ambaye pia alikuwa amelala ndani ya nyumba hiyo. Lakini baada ya kufanya uchunguzi ilibainika kwamba watoto hawa jumla yao watano, mmoja kati yao aliyejulikana kwa jina la Boaz Amos ambaye alikuwa na umri wa miaka 3, yeye alikuwa anachezea kiberiti na kile kiberiti kikawasha godoro ambalo watoto wote hawa walikuwa wamelala. Kwa hivyo godoro lile likawa limesababisha moto huo kuwaka na kusambaa kwa haraka.
Na helikopta za Israeli zimeshambulia mji wa Rafah huku jeshi la ulinzi la Israeli IDF likiripoti mapigano katika maeneo ya kusini mwa Gaza. Hali ya wasiwasi pia inaendelea kuongezeka katika mpaka wa kaskazini kati ya Israel na Lebanon, huku kundi la Hezbollah ambalo ni mshirika wa Hamas likifanya mashambulizi zaidi ya kuyalenga maeneo ya kijeshi ya Israeli. Rais wa Marekani Joe Biden amelilaumu kundi la Hamas kwa kuchelewesha kufikiwa kwa makubaliano ya kusitisha mapigano kwa wiki 6, kuachiwa mateka na ujenzi mpya wa Gaza. Hata hivyo, afisa mkuu wa Hamas Osama Hamdani amesema kundi hilo linataka usitishwaji wa kudumu wa mapigano na kuondolewa kabisa wanajeshi wa Israel kutoka Gaza, lakini Israel inayapinga masharti hayo ya Hamas. Nukta ya jambo la leo. Kwa jambo lingine na kwa taarifa mbalimbali endelea kutufuatilia kupitia Instagram, Facebook, TikTok, X pamoja na tovuti yetu ya www.jambofm.co.tz.